Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa, ambayo ametujalia, na ni neema ya pekee sana kwamba tumepewa fursa hii, tumepewa nafasi hii kwa namna ya kipekee ambayo kiukweli hatuwezi tukajisifu kwa mazuri au hatuwezi kujisifu kwa lolote, lakini zaidi ni kusema Mungu asante. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kabla hatujaanza kipindi hiki au Morning Glory hii, niendelee kukukaribisha na endelee kukushukuru sana kwa ajili ya kuwa mmoja wa watu ambao wanaendelea kufuatilia ibada hii, na ninaamini kabisa ya kwamba kuna impact ambayo Mungu ameendelea kuiachia katika maisha yetu na kuna vitu ambavyo Mungu anaendelea kuvitengeneza katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo sina wasiwasi ya kwamba neno la Mungu, na kama jinsi Biblia inavyotuambia kwamba ni taa ya miguu yetu, kwa maana nyingine ni kwamba pia linatuongoza katika siku, linatuongoza katika maisha yetu ili tuweze kuishi na tuweze kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Na katika siku ya leo, kabla sijaanza moja kwa moja, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na saa hii. Mungu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umetupa neema katika siku iliyopita. Asante Mungu pia hata kwa kutuongoza na kutufikisha katika siku ya leo. Utukufu na heshima ni vyako katika chako cha enzi. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaomba uwe pamoja nasi. Tunakushukuru pia kwa jinsi ambavyo wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Tunakushukuru pia kwa jinsi ambavyo unatupenda, unatukirimia yaliyo mema katika maisha yetu. Mfalme wa amani, ninaomba uwe pamoja nasi, endelea kutufunika na kutulinda na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Mungu uliye mwaminifu, endelea kutufundisha, endelea kutuhekimisha, endelea kutupa neema yako. Na katika siku ya leo tunaomba Roho Mtakatifu ukajifunue kwetu, ukaendelea kutuonyesha yale ambayo tunatakiwa kuyajua, ukaendelea kutusaidia katika yale ambayo tumekwama. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba tukiamini, amen. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tutakuwa na siku ya leo tunajikita zaidi kuangalia habari ya fikra mbaya na dalili zake, na hapa tunaenda moja kwa moja na kipindi chetu kama tulivyoanza siku ya Jumatatu kuzungumza habari ya uponyaji wa fikra, uponyaji wa fikra. Na katika kipindi tulichopita tulijaribu kuangalia kwamba fikra zinaweza zikapata hitilafu, na zikipata hitilafu tunahitaji Mungu atusaidie kuziponya. Na leo hii tunapozungumza habari ya fikra mbaya na dalili zake, ninajaribu tu kuona uweze kuona kwamba kila ugonjwa unapoingia katika maisha, katika mwili wa mtu, kawaida huwa una dalili zake. Na kwa hiyo tunapoangalia fikra mbaya na dalili zake, tunajaribu kujiangazisha habari ya fikra mbaya na dalili zake, kwamba fikra mbaya zinaweza kuwa na dalili kama vile ambavyo kitu chochote kibaya na kizuri kinaweza kikawa na dalili. Na kwa kwanza kabisa najikita katika kuonyesha kwamba fikra mbaya ni hali ya kuwa na mawazo hasi. Hali ya kuwa na mawazo hasi. Fikra mbaya zitaambatana na mawazo hasi. Na jana tulizungumza kwamba mawazo hasi ni yale mambo ambayo yanaibuka juu ya fikra halisi au juu ya fikra ambayo ni fikra mama, kwa lugha nyingine fikra main thought, kwamba ni kitu gani, vitu vinavyoinuka pembeni ya lile lililo halisi. Na tunaangalia kwamba kumbe fikra mbaya zinapotokea, lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba zinaleta mawazo hasi. Kwa utaona kwamba unakuwa pengine umetaka kufanya jambo fulani, ili uweze kuona kabisa ni hasi, utaanza kuona mawazo yake mara nyingi sana yataanza kuwa ni mabaya, yataanza kuwa ni yasiyokuwa mema, yatakuwa ni mawazo yanayokupelekea katika uharibifu. Pia fikra mbaya zinapelekea mtu kuwa na kukosa matumaini. Kukosa matumaini. Hata kama utawaza mawazo hayo hasi, lakini mbele yake yatakukosesha matumaini. Lakini pia yanaweza kukukosesha maana halisi, maana halisi iliyokusudiwa katika maisha. Tunaposema maana halisi, tunajaribu kusema kwamba kile kilichokuwa kimekusudiwa katika maisha yako kinapotoka. Kile kilichokuwa kimekusudiwa katika maisha yako kinaharibiwa. Na ndio maana ni rahisi sana mtu kupandiwa mawazo mabaya na yakaanza kubadilisha mwelekeo wa maisha yake. Yanaweza yakabadilisha mwelekeo wa maisha ya watu wengine. Yanaweza yakabadilisha mwelekeo wa huduma yake, mwelekeo ya wito wako, mwelekeo wa mambo ambayo umekuwa ukiyafanya katika maisha yako yanaharibika.
Na ningesema wazi kwamba fikra mbaya zinaweza kusababisha madhara makubwa kwa afya na akili ya mwili pamoja na uhusiano wetu kati yetu na Mungu, lakini na watu wengine. Na mwisho kabisa, katika kuanza kuweka msingi huu, fikra mbaya zinaweza zikasababisha pia kuharibu ushuhuda. Sasa hapa kuna mambo mengi nimezungumza. Fikra mbaya inaweza kusababisha madhara makubwa. Kwenye hili neno madhara makubwa, natamani uelewe kwamba kumbe kwenye fikra mbaya ndiko mahali ambako kuna vitu vibaya vinazaliwa. Ukiona tulipotoka huko tukazungumza habari ya maneno, na ukiona tumezungumza habari ya mawazo, maamuzi, na unaona leo tunazungumza habari ya fikra, unaweza ukaelewa kwamba kumbe fikra mbaya ndipo mahali ambapo vitu vingi vinatengenezwa. Angalia jinsi ambavyo athari zinazokuwa, kwamba ukifikiri vibaya, ukiona mawazo hasi, unaleta madhara sio tu katika maisha ya watu wengine, ila pia katika maisha yako. Uhusiano wako na Mungu unaanza kulegalega. Na tukizungumza habari ya uhusiano na Mungu, maana yake tunazungumza habari ya kwamba imani yako kwa Mungu inaanza kuharibika, inaanza kuvunjika, inaanza kupungua. Lakini pia hata imani yako kwa watu wengine inaondoka. Lakini pia ushuhuda wetu unaharibika. Ndugu zangu, nikuambie wazi kabisa, hata kama ulikuwa ukiomba usiku kucha ama ulikuwa una utumishi mkubwa namna gani, lakini mawazo au fikra mbaya zikianza kutawala, aidha katika mazingira yako, kwako mwenyewe au kwa watu wengine, ghafla hata kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yako, alichokuwa amekusudia kukifanya, au vitu ambavyo Mungu alikuwa anataka kufanya, shetani anapokuwa amepata nafasi ya kuachilia fikra mbaya katika maisha yetu na katika akili na fahamu zetu, kawaida hata ushuhuda wetu unaanza kubadilika. Ushuhuda wetu unakuwa matatani. Na Biblia inatufundisha kwamba fikra mbaya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa kama ulikuwa unasema labda kuwaza vibaya ni jambo au kufikiri vibaya ni jambo tu la kawaida, no, ulione kabisa sio jambo sahihi. Fikra mbaya ni kinyume kabisa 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 na mapenzi ya Mungu. Na wakati mwingi zinatokana hizi fikra mbaya zinatokana sana na uongo na udanganyifu wa shetani. Na hapa ningesema sio tu kwamba udanganyifu wa uongo wa shetani, sio tu kwamba shetani, lakini wakati mwingine hata na watu na mazingira tunayozungukwa. Kuna fikra mbaya inapoanza kutokea zinatokana na uongo, wakati mwingi sana zinabeba pia na udanganyifu ndani yake. Biblia pia inatupa maelekezo. Biblia inatupa maelekezo ya jinsi ya kuepuka na kushinda fikra mbaya kwa kutumia neno la Mungu. Maana yake inataka kutuambia kwamba fikra mbaya zinapoinuka haziwezi kutatuliwa kwa msaada na kwa akili na fikra na hekima za wanadamu, isipokuwa ni kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ambalo linaweza likakusaidia kuondoa mawazo, kuondoa fikra hasi, kuondoa fikra mbaya katika maisha ya mtu binafsi. Na pia Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia wakati mwingine kutuongoza katika kufikiri yaliyo sahihi kwa ajili ya kusudi na kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na tunapoanza sasa tuangalie, tunaweza tukaanza kuangalia ile dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya fikra mbaya ni ugomvi. Tusome katika kile kitabu cha Mithali mlango ule wa 17 mstari ule wa 14. Mithali 17:14, Mithali 17:14. Biblia inatuambia hivi: mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Kwa maneno mengine ningesema kuanzisha vita ni kama kufungua lango la mafuriko kabla ugomvi haujalipuka. Maana yake ni vema sana ukaangalia katika maisha yako. Hii Mithali 17:14 inataka kutuonyesha kwamba moja ya kitu ambacho utakiona kuna fikira mbaya ni ugomvi. Na tukizungumza habari ya ugomvi, ugomvi mara nyingi tunaweza tukaongea kwa lugha hii kwamba ni kama conflict kati ya watu, lakini ugomvi mara nyingi unaenda katika separation ya vitu vingi. Lengo la ugomvi unapoingia, maana yake lengo lake ni kutenganisha vitu vilivyokuwa pamoja visiwe pamoja, vilivyokuwa vinaelewana visielewane, vilivyokuwa na uhusiano visio na uhusiano. Na hili linatupa picha wazi ya kwamba mahali popote penye fikra potofu, fikra mbaya, Utaona dalili ya kwanza mojawapo ambayo utaiona ni hali ya kutokuwa na amani, hali ya kutokuwa na utulivu, hali ya kutokuwa na uelewa, hali ya sintofahamu. Anasema katika Mathayo 5 mlango wa 25 mpaka 26, Mathayo 5:25 mpaka 26 anasema, patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Haya ni mazingira ambayo anataka kutuambia kwamba hata kama unaona kuna wazo, kuna fikra mbaya, ni vizuri sana usichelewe katika kuicorrect, kwa sababu hiyo fikra mbaya imekuja na uharibifu, imekuja na separation, imekuja na death, imekuja na uharibifu mkubwa. Ndio maana anatuambia patana na mshtaki wako. Unajua kuna jambo halijawa sawa katika maisha yako, kabla halijaenda mahali popote, huwezi ukajua aliyewaza hicho kitu alikuwa anawaza kufanya nini, alikuwa anategemea kuumiza wapi, alikuwa anategemea kukuharibia wapi. Na kwa hiyo ni vizuri sana hili jambo likafanyiwa kazi mapema. Unaona kabisa bado halijatokea, epuka. Kama ni ugomvi, kama uko kwenye eneo ambalo lina ugomvi, unajua haya mazingira ya ugomvi, ondoka. Kama ni ugomvi unaweza ukausitisha, acha. Kama kuna kitu unaona kabisa hakijawa vizuri, hebu tafuta namna yoyote ya kusitisha, kwa sababu hautapata matokeo yaliyo mazuri, hautakuwa na maendeleo. Ndio maana kuna watu ambao wameendelea kuishi wanafikiri wanatengeneza, lakini kumbe wanaendelea kushinda katika mambo mbalimbali ya ugomvi na vita na masukuano, lakini hawajui kwamba kuna kupoteza, kuna kuharibu mambo mengi katika future, katika kesho yetu. Na ndio maana usipende sana kukaa kwenye mgogoro, usipende sana kukaa katika mambo ambayo yanakukosesha amani, ukidhani kwamba it's okay. Sio okay, kwa sababu kuna vitu vingi vinaharibika katika maisha yetu. Lakini pia tunasoma katika kile kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26, Waefeso 4:26, Waefeso 4:26, Biblia inatuambia hivyo. Waefeso 4:26 anasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ndugu zangu, hii pia ni dalili mojawapo nyingine. Utaona mahali ambapo kuna fikra mbaya, utaona mazingira ya chuki, utaona mazingira ya hasira, utaona mazingira ya mtu kutaka kufanya kitu, kuitikia au kurespond, kureact. Utaona tu kuna wazo ambalo, kuna fikra ambayo inaweza ikaja kichwani mwako, unaiona kabisa hii inaenda kuharibu amani ya watu, hii inaenda kuharibu amani yangu, hii inaenda kuharibu vitu fulani katika maisha yangu. Kwa hiyo hata kama itakuwaje katika maisha yako, kumbuka siku zote kwenye maisha yako kwamba unapoona hasira, si kila hasira yenyewe hasira ni nzuri, kwa sababu Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Lakini utaona fikira mbaya zitakupelekea siku zote katika kutenda dhambi. Hutakwepa. Ukiwa na fikra mbaya lazima utatenda dhambi. Ndio maana si kila kitu ambacho pengine unakifanya kwa siri au kwa wazi, ambacho pengine umejulikana au kujulikana, ukasema kwamba kwa sababu nimekifanya na sijajulikana ni kitu kizuri. Hapana, ni kwamba katika moyo wako kuna kitu unashuhudiwa ya kwamba hili halijawa sawa. Na ndio maana Biblia inatuambia muwe na hasira lakini msitende dhambi, kwa sababu anajua kuna mambo mengi yanaweza yakatufanya tuwe na hasira, lakini lengo ya hayo mambo ni kutupelekea pabaya. Na ndio maana tunahitaji uponyaji katika fikra zetu, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuwa na hasira na jambo ambalo hata sio lako ambalo lingekufanya uwe na hasira, lakini kwa sababu ya malimbikizo ya mambo mbalimbali yako ndani yamekaa. Siku ya kwanza yamekaa, siku ya pili yamekaa, siku ya tatu yamekaa, siku ya nne yamekaa. Unaishi na hivyo vitu ndani, unakaa na hivyo vitu ndani. Mwisho unakuja kugundua kwamba umeshajitengenezea ukuta mrefu sana katika maisha yako ambao hautaweza kuvunjwa, na hata ungejieleza namna gani hauwezi kuvunja. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo fikra mbaya zilitengeneza mlima. Lakini pia dalili nyingine tunaiona katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa 6, Biblia inatuambia hivi, Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Hii dalili ni dalili ambayo inataka kutuonyesha kwamba wakati mwingine mawazo mabaya au niseme fikra mbaya zinatupelekea kuwaza mambo mabaya, hasa tunapofikiri habari ya kutimiza mambo mbalimbali katika maisha yetu. Tuna mahitaji mengi. Tuna mahitaji ya mahusiano, tuna mahitaji ya kiuchumi, tuna mahitaji ya kwetu binafsi, ya kiafya, tuna mahitaji ya kisheria, tuna mahitaji mbalimbali ambayo yanatupelekea tuwaze namna ya kuyapata. Lakini katika namna ya kuweza kuyapata kwa hali ya kawaida, ninaweza nikasema wakati mwingine tunakuwa na fikra mbaya katika namna gani ya kuweza kuyatimiza hayo mambo. Na ndio maana Biblia inatuambia msijisumbue kwa neno lolote. Anajua katika fikra mbaya kuna kujisumbua. Fikra mbaya zinapelekea kujisumbua, zinapelekea kuwaza vibaya, zinapelekea pia kuhangaika na vitu ambavyo katika maisha ambavyo havitatusaidia. Na ndio maana anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Katika kila neno kwa kusali na kuomba. Maana yake anachotaka kusema ni kwamba ukiona katika maisha yako kuomba kumepungua, kusali kumepungua, lakini akili yako imekuwa ikiwaza mambo mengi, ujue kuna uwezekano mkubwa ukajikosesha. Kuna uwezekano mkubwa ukakosesha watu. Kuna uwezekano mkubwa Mungu akashindwa hata kuona haja yako. Kwa sababu anatueleza kwamba lazima haja zetu na zijulikane mbele za Mungu. Hii inatuonyesha wazi kabisa kwamba ni kusudio la Mungu kutaka kuona katika maisha yetu tunapowaza vitu tunavyowaza, tumjulishe Mungu, tumwambie Mungu. Ukiona umefikiri jambo, umeweka mpango, lakini bado hujamhusisha Mungu, maana yake hii ni dalili mojawapo ya kwamba kuna kitu ambacho kitatokea mbele ya safari hakiko vizuri. Fikra zako yanawezekana ikawa ni sawa, lakini adui anaweza kutumia hizo hizo fikra katika kuhakikisha kwamba anaharibu kesho yako, anaondoa tumaini, uhusiano wako na Mungu unaharibika, lakini kuondoa pamoja na ushuhuda. Kwa hiyo ni muhimu sana. Haimaanishi kwamba tusifanye kazi, haimaanishi tusiwaze, lakini anatuambia tukumbuke kukumbuka fikra zetu, kuzikabidhi kwa Mungu, kuzikabidhi kwa Mungu, kwa sababu ndiye Mungu ambaye anatusaidia kuweza kutimiza mambo mbalimbali ambayo yako katika maisha yetu. Na Mathayo 6 mstari wa 25 mpaka 34, kwa hali ya kawaida, kwa hali ya summary naweza nikaweka kama in summary. Katika Mathayo 6:25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala mle miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Nataka kuonyesha kwamba wakati mwingine fikra zetu tunafikiri zaidi juu ya kuweza kuleta faida katika maisha yetu, lakini Mungu anataka kutuonyesha wazi kwamba ndugu zangu, najua mna mawazo hayo, kuanza kufikiri namna gani maisha yetu yaende, namna gani tuvae, namna gani tule, lakini haya yote yasiwapelekee kuwa na mawazo mabaya. Haya yote yasiwapelekee katika kujiwazia vibaya. Kumbukeni katika maisha yenu kuwaza kwa usahihi, kuwa na fikra sahihi ndio jambo lililo muhimu sana katika maisha ya mtu yoyote aliye na imani kwa Mungu. Kwa hiyo hapa anasema sababu hiyo nawaambieni msisumbukie. Si kwamba anasema tusichakalike, tusifanye kazi, tusijishughulishe. Anachotaka kukionyesha hapa ni kwamba wakati mwingine tuna vitu vingi ambavyo tunavisumbukia alafu haviko aligned na Mungu. Haviko aligned na Mungu. Hapa anachotamani kusema hata kama ni kazi, ni mpango, ni katika mwaka huu unataka kupanga kitu fulani, anasema kumbuka kukiunganisha na Mungu. Kumbuka kukiunganisha na Mungu. Dalili hii inatuonyesha wazi kwamba utaona katika maisha fikra nyingi ambazo zinakuondoa kwa Mungu, fikra ambazo zinakufanya usimheshimu Mungu, fikra ambazo zinakufanya usimkabidhi Mungu, fikra ambazo zinakufanya usimtafute Mungu, ni fikra potofu, ni fikra mbaya. Lakini pia dalili nyingine tunaiona katika kitabu kile cha Zaburi mlango wa 118, Zaburi 118. Naomba tusome Zaburi ya 118 mstari ule wa 6. Zaburi ya 118 mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Dalili hii inataka kutuonyesha, mstari huu unatuonyesha dalili nyingine ambayo ni dalili ya hofu. Dalili ya hofu. Fikra mbaya siku zote zinaachilia hofu ndani ya akili, ndani ya fahamu, ndani ya maisha, ndani ya mazingira. Hofu. Ndio maana hapa Mfalme Daudi anajaribu kuonyesha wazi, anasema jamani, sitaogopa. Bwana akiwa upande wangu sina hofu yoyote. Akiwa katika upande wangu sitakiogopa chochote, awe ni nani, awe ni kitu gani. Kwa sababu gani? Anasema mwanadamu atanitenda nini? Maana yake anataka kuonyesha kwamba ulinzi wake uko kwa Mungu. Fikra mbaya siku zote zitakupeleka katika kuwaza yaliyo mambo hasi, lakini zitasababisha pia hofu katika maisha, zitasababisha hofu kwenye maisha. Kumbukumbu la Torati mlango wa 31 mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati 31:6 anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye aliyekwenda pamoja nawe, hata kupungukiwa wala hata kuacha. Maana yake anachotaka kututia nguvu, bado anataka kuturudisha pale pale ya kwamba fikra zinaweza zikawa mbaya, na ukakuta kabisa hizo fikra mbaya zimeingia katika mchakato, katika kufanya A, B, C, D, E, F, G, na ukakuta kabisa katika fikra mbaya hizo, fikra mbaya zikawa na wafuasi wengi, zikawa na watu wengi wanaojumuika, wanaojiunganisha, watu wengi wanaopenda kuongeza mawazo yao katika hiyo fikra mbaya. Biblia inatuambia iweni hodari. Maana yake anataka kutuambia fikra mbaya zinaweza ikasababisha vita, inaweza ikasababisha vurugu, inaweza ikasababisha migongano. Fikra mbaya inaweza ikasababisha hali mbaya katika maisha na uelewa wa mtu. Maana yake kwa lugha rahisi sana anataka kusema maisha yetu na mawazo yetu na mipango yetu tumkabidhi Bwana. Waebrania 13:6 anasema hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atatenda nini? Sasa hapa ni muhimu sana ukaelewa kwamba anachotaka kutuonyesha ni sisi kuweka tegemeo kwake. Fikra mbaya inaweza kawazwa na mtu usiyemjua, inaweza kawazwa na rafiki unayemjua, inaweza ikatokana na wewe mwenyewe. Na hapa anapotueleza anasema hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Anataka kusema kwamba maisha yetu tunaishi na watu wenye fikra tofauti tofauti, na hizi fikra zinaweza zikagusa maisha yetu kwa namna moja au nyingine, lakini tukimtegemea Mungu, tukimwamini Mungu, tukiomba msaada wa Mungu, kwa hakika Mungu hataweza kutuacha. Zaburi ya 56 mstari wa 4, Biblia inasema kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, nimemtumaini Mungu, sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Na haya ni maneno ambayo natamani uyaone, yanatupa picha wazi ya kwamba usije ukafikiria fikra mbaya ni jambo dogo. Usije ukafika hatua ukaona fikra mbaya ni jambo la kupita. Usije ukafikiria kwamba fikra mbaya ni jambo ambalo halina mashiko kwenye maisha. Fikra mbaya ni kitu halisi. Nyuma yake iko roho ya uharibifu. Nyuma yake iko roho ya kuharibu vitu mbalimbali. Na ukiangalia fikra mbaya inapotawala inakupelekea kukuachanisha, separation na vitu vilivyo sahihi. Ndio maana hapa katika Zaburi tunaambiwa msaada wa Mungu ni kitu cha muhimu. Atalisifu jina lake Mungu au neno lake Mungu kwa sababu anaona kuna msaada. Daudi anasema kuna msaada katika kumtegemea Mungu. Sasa unapomtegemea Mungu, maana yake ni kwamba unajilinda dhidi ya mawazo mabaya. Lakini dalili ya mwisho tunaiona katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza wa 5 mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza 5:6. Wakorintho wa kwanza 5:6. Biblia inatuambia hivi: kujisifu kwenu ni kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo hulichachusha donge zima? Fikra mbaya siku zote katika maisha yetu, kumbuka, mojawapo ya dalili ni hii, zinakuwa na kiburi ndani yake. Utaona kuna ukosefu 100% wa unyenyekevu katika fikra mbaya. Utaona kabisa kuna shida, kutakuweko na ukosefu wa unyenyekevu, kutakuweko na ukosefu wa kujishusha, Kutakuweko na ukosefu wa mtu kuweza kuangalia yale yaliyo mazuri. Utaona kiburi, jeuri, kujiona, kujisifu, kujiinua vinatawala. Na Biblia hapa inatukumbusha ya kwamba kujisifu kwenu si kuzuri, kwa sababu ameshaona. Tunajisifu kwa nini? Kwa sababu tuna fikra tunazofikiri sisi kwamba ndio sahihi. Unaweza ukafika mahali ukawa na fikra potofu kabisa juu ya mtu, ukawa na fikra potofu kabisa juu ya watu, ukawa na fikra potofu kabisa juu ya maisha yako binafsi. Na Biblia inatuambia hizo fikra zinaweza zikakupelekea ukaanza kujisifu. Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba no, kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu ndogo, maana yake mawazo au fikra mbaya kawaida inapelekea kuchachusha kitu, inachachusha kitu. Mahali popote unaweza ukaona mahali palikuwa na wazo baya, angalia, fuatilia baada ya hilo wazo baya kupita. Kulikuwa na amani, hakuna amani. Kulikuwa na furaha, hakuna furaha. Mtu anaweza hata akapeleka taarifa za uongo, taarifa za kufikirika, taarifa za kugonganisha watu. Na hiyo taarifa mbaya au wazo hilo baya au fikra hiyo mbaya inapopita katikati ya watu, inaharibu kila kizuri kilichokuwepo. Kwa nini nakueleza hivi? Natamani uweze kuona kwamba katika maisha yetu tunaweza tukawa kweli tunatamani kufanikiwa, tunatamani kuenda mahali, tunatamani kusimama, tunatamani kupiga hatua, lakini tuwe makini sana, tunafikiri nini? Tunafikiri nini juu ya hicho kitu? Ndio maana nasema mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yake kuna jinsi hata ya kuwaza juu ya Bwana. Na ningesema kwamba tunawaza nini juu ya maisha yetu, juu ya mwaka 2024, juu ya kesho yetu, juu ya jinsi tunavyoenda katika maisha. Tunawaza nini? Ndugu zangu, niendelee kushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo tumejifunza kwamba kuna mawazo, kuna fikra mbaya au mawazo hasi yanayoenda kudisconnect tumaini letu, yanaenda kudisconnect uhusiano wetu na Mungu, pia yanaondoa ule ushuhuda wetu kwa Mungu. Na ninachotamani ukione sana hapa ni kwamba usifikiri kitu ambacho unajua kabisa ni kibaya. Usifikiri kitu ambacho unajua kabisa kinaenda kupeleka mabaya. Unaweza usione leo, lakini madhara ni makubwa kesho. Na kwa sababu hiyo natamani tu uone katika maisha yako ya kwamba tunapoenda hata kuomba sahi, angalia kwenye maisha yako ni fikra ngapi mbaya ulizowaza, ni mambo mabaya mangapi ambayo umewaza. Mengine umeyawaza na hujaweka kwenye matendo. Ikiwa ulikuwa umewaza mambo mabaya, umefikiri mambo mabaya juu ya mtu, juu yako, juu ya watu wengine, ninatamani sana ufikiri tofauti. Mwambie Mungu, naomba unisaidie, nisaidie, kwa sababu nimejikuta nikiwa nawaza vitu ambavyo havifai kwa ajili ya utukufu na kwa ajili ya kazi yako. Naomba unisaidie, naomba uniondolee mawazo mabaya. Yawezekana ulikuwa ukiwaza pengine kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukachomoka kwenye vile watu wanavyozungumza juu yako, vile watu wanavyokuwazia mabaya. Usihitaji kutaka wanawaza nini juu yako. Cha msingi ni kuomba Mungu akulinde juu ya mawazo mabaya. Yako mawazo mengi sana ambayo, yako fikra nyingi ambazo watu wanazo juu yako, na kila mmoja ana jinsi anavyomwangalia mtu. Mwingine akikutazama tu, mwingine akikusikia tu, mwingine akikuona tu, kuna namna anavyofikiria yeye. Lakini Mungu kuna namna ambayo anafikiria sisi vizuri zaidi kuliko tunavyoweza kujifikiria wenyewe. Basi Mungu aliye mwaminifu akubariki sana. Tumezungumza hizi dalili chache na kuonesha wazi kwamba fikra mbaya zinaweza zikasababisha mabaya katika maisha yetu. Na kwa hiyo Mungu atusaidie kutokuwaza vibaya. Mungu atusaidie kutokuwawazia wengine vibaya. Mungu atusaidie kutokupandikiza fikra mbaya, kwa sababu fikra zinaweza zikaishi na fikra. Ndio maana pale wanaposema lisemwalo lipo na kama halipo litakuja. Kwa maana nyingine ni kwamba kila tunachokifikiria kina exist. Na kama hata hakipo, lakini kwa sababu tumekifikiria kitatokea. Mungu atusaidie sana katika fikra zetu, tusiwaze mabaya juu ya watu, juu yetu wenyewe. Mungu atubariki na Mungu aendelee kutunemesha katika siku ya leo. Basi naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Asante Mungu uliye mwaminifu kwa ajili ya siku ya leo. Tunakutukuza na kukuheshimu. Asante kwa neema yako na kwa baraka nyingi. Tunakurudishia utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umeendelea kutukumbusha. Naomba utusamee, naomba ututakase pale ambapo tulifikiri vibaya. Pale ambapo tulifikiri vibaya juu yako, tulifikiri vibaya juu ya neno lako, tulifikiri vibaya Ya watu wanaotuzunguka, tulifikiri vibaya juu ya sisi wenyewe. Wakati mwingine tuliona wivu, wakati mwingine tulitengeneza fitina kwa fikra zetu, wakati mwingine tuliwazia watu mambo yasiyofaa. Mungu, naomba uturehemu na ututakase katika jina lako takatifu. Utupe kusimama tena, utupe kuachilia, utupe kufikiri kwa namna ambayo Mungu itakuletea utukufu na kutengeneza tumaini katika maisha yetu. Zaidi ya yote, mawazo yetu Mungu yaweze kutujenga, yaweze kutusaidia kuimarika kati yetu, kuimarisha uhusiano kati yetu na wewe. Kwa Yesu Kristo Mungu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, na kila mtu aseme amen. Basi kwa kuwa Mungu aliye mwaminifu alimwambia Haruni ya kwamba wabarikini watu wangu, nami ninaachilia baraka hii ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen.